Sari'u, na kibilieni, ila maghfiratin min rabbikum, kuna kutaka msamaha wa Mola wenu mlezi, wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard. Na baada ya kukimbilia kwenye maghfira na kutekeleza ibada na sunna mbalimbali, basi malipo yake ni pepo, uiddat lilmuttaqin. Haya yote yameandaliwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada nyingi zimethibiti katika masiku haya 10, lakini kubwa ni ibada tukufu ya saumu Arafa. Ahtasibu ala Allah, anategemea kwa mtu ambaye atafunga Arafa, basi huenda akasamehewa dhambi za mwaka uliopita na mwaka mmoja ujao. Imeruhusiwa kufunga masiku 10 yote kwa maana ya 9, siku ya kwanza mpaka siku ya 8 na siku ya 9 ambayo ya Arafa, na pia siku ya 10 yafungwa. Za kushangaa, siku ya 10 ni Idi, yafungwaje? Ndiyo twafahamu siku ya Idi al-Adha, Idi ya kuchinja, ni sunna mtu aende msikitini hali ya kuwa amefunga, au aende katika viwanja vya kuswalia Idi hali ya kuwa amefunga bila kula chochote kile, ndio funga yenyewe hiyo. Kisha baada ya swala ndio anafutari, anakula chochote kitu baada ya hapo.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.